Nguvu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman.
Pia ni mfano wa kuigwa duniani. Lakini pia wajalie viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunaye mwenyekiti wetu hapa ambaye ndiyo mgeni rasmi wa jambo hili adhimu la leo. Tunamwombea pia Mwenyezi Mungu mjalie kheri, umpe nguvu na umuondolee kila aina ya mazonge katika uongozi wake ili aweze kutuongoza vizuri. Viongozi wote wa serikali, wasaidizi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, mawaziri, makamu wa rais, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, wenyeviti wa mitaa na wote ambao wanaochanga nguvu zao katika kuliendesha taifa hili, tunakuomba Mwenyezi Mungu uwape uweledi wa hali ya juu. Lakini mwisho tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa wazee wetu ambao walioandaa jambo hili kwa kushirikiana na chama chetu tawala, Chama cha Mapinduzi, tunakuomba Mwenyezi Mungu wazidishie nguvu wazee hawa, kwa sababu wameandaa jambo ambalo ni muhimu, jambo ambalo tunaamini kupitia jambo hili tutakuwa tumefunguka katika akili zetu na fahamu zetu. Wanasema wasemaji kwamba mtu akikunyima historia amekunyima maisha. Historia ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wazee wetu hawa Mwenyezi Mungu walinde na uwape nguvu, ili haya mambo ikiwezekana wawe wanayafanya kila mwaka, tuwe tunakutana kwa ajili ya kukumbushana historia ya nchi yetu, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hakikisheni kila mnayempokea kule mnajua kabisa kwamba anakwenda eneo gani. Najua tunao viongozi wengine wa serikali watakuja pale nje. Nilimwona rasmi mmoja yuko pale nje, nadhani yuko katika itifaki za kuandaa utaratibu mwingine unaofuatia. Sasa watu wa mapokezi, hakikisheni kila mgeni mnayempokea mnajua anakwenda kukaa wapi. Watu wa mapokezi, watu wa mapokezi mwe makini sana kwenye mapokezi pale. Nikukaribishe kwa ajili ya utambulisho. Tafadhali karibu sana.
Nitambulishe waliohudhuria katika kongamano letu hili. Ndanimwe tuna wanafunzi ambao tumewalenga kuweza kuijua historia kamili ya kupatikana kwa uhuru wetu, ambao ndio watakuwa viongozi wetu wa baadaye. Tunao hapa wanafunzi wa sekondari, tuna wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wengine ambao wanahusika na mambo ya elimu. Mbele yetu mwenye mgeni rasmi, tunao wazee na wananchi wa wilaya ya Tabora mjini ambao tumeshirikiana nao kwa hali na mali katika kuandaa tamasha hili la kongamano, wakifuatiwa na viongozi wa chama ngazi ya kata, wilaya, wakiongozwa na Bwana Katite. Wanafuatia viongozi wa CCM wilaya zote saba wakiongozwa na mwenyeji wao mwenyekiti wa wilaya manispaa ya Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano letu hili hatukuwaacha viongozi wa CCM mkoa, tuko nao hapa na wao pia tulikuwa tuna hamu ya wafahamu nini maana ya kongamano letu hili na kwa nini tumelifanya. Makusudio yetu ni utambuzi wa uhuru wetu jinsi tulivyoupata, hususan mkoa wetu wa Tabora ulishiriki vipi. Kwa hiyo katika ujio wa viongozi wa CCM tuna viongozi wa secretariat ya mkoa ikiongozwa na wewe mheshimiwa mgeni wetu rasmi mwenyekiti wa mkoa, wakifuatiwa na viongozi wa serikali na taasisi zake zote za mkoani hapa wakiongozwa na ndugu yangu mheshimiwa katibu mkuu Wa utawala mkoa wa Tabora. Kwa hayo machache napenda kuwasilisha kwako. Asante sana.
Naomba pamoja na utambulisho huu uliofanywa katika ukumbi huu, naomba tuwatambue kwa upekee sana waheshimiwa viongozi wetu wa dini. Naye Baba Askofu Dr. Isaac Laizer, tafadhali naomba tutambue uwepo wako na ukiwapungia kwa kweli makofi na vigelegele jamani. Naomba yuko Baba Askofu pale nyuma ya Baba Askofu Dr. Laizer, tafadhali tunaomba wapungie tafadhali. Wanatabora watafurahi sana wakisikia sauti yako tafadhali, na jina lako tafadhali sana.
Naitwa Ramadhani Rashid, Sheikh wa wilaya ya Tabora.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Shehe, tafadhali sana, karibu.
Ninaitwa Ali Kondela.
Asante, tafadhali. Niwatambue viongozi wetu wa dini wengine ambao wako hapa.
Naitwa Moyo Safi, ni kiongozi wa dini wa kanisa halisi la Mungu Baba Tabora.
Naitwa Mchungaji Patrick Kiula Katengo kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nimefuatana na Baba Askofu Laizer.
Asante sana, bila shaka mmefuatana na Baba Askofu.
Naitwa Mrisho Nabii Mpandisha, katibu wa BAKWATA wilaya ya Tabora.
Makofi mengi kwa viongozi wetu wa dini, wapo wengi, lakini nafikiri itoshe kwa uwakilishi huu ambao tumeupata. Tuwapigie makofi mengi tafadhali. Naomba anapopeleka kipaza sauti kwa MC, MC nilikuwa nakusubiria. Sasa naomba kwa upande wa viongozi wa serikali tulionao, ninafahamu tulikuwa tumewaalika wakurugenzi makatibu tawala wa wilaya zote. Makatibu tawala kama wapo wa wilaya zote, tafadhali makofi kwa makatibu tawala madasi wetu. Naomba kutambua wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya ambao walikuwa kwenye tukio jingine kule la kiserikali, masuala ya sheria, kwa hiyo wataungana na sisi muda mchache. Naomba tuwatambue waheshimiwa wakuu wa wilaya zote, nao walikuwa wamekaribishwa. Wengine walikuwa kwenye tukio kule, lakini wakuu wa wilaya waliopo, tafadhali naomba wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Igunga, tafadhali. Asante sana. Wakuu wa taasisi zote za serikali walioko hapa kutoka Regional Secretariat, makofi mengi kwao wataalamu wetu, asanteni sana, asante sana, tunatambua. Tuko naye katibu tawala wetu wa mkoa, makofi mengi kwake tafadhali. Kabla sijakurudishia kipaza sauti, ndugu MC, naomba tutambue viongozi wa chama, kamati za siasa za wilaya ambazo tulikuwa tumewaalika. Igunga, wilaya ya Igunga bado wako njiani wengine. Wilaya ya Nzega, wajumbe wa kamati ya siasa Nzega, Kaliua, Urambo, makofi mengi tafadhali. Kamati ya siasa ya Urambo tunawashukuru sana. Wilaya ya Sikonge, makofi mengi kwao. Asante sana Sikonge, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi, tunatambua uwepo wako. Wilaya ya Uyui, wilaya ya Uyui, kamati ya siasa wilaya ya Uyui, kamati ya siasa ya wilaya ya Tabora mjini wakiongozwa na mwenyekiti wetu, makofi mengi, na wengine wote watakaokuwa wanaendelea kufika hapa, tumetambua uwepo wao na nadhani sasa bila shaka sema chochote MC, tafadhali endelea na itifaki kwa mujibu wa ratiba inavyoonyesha. Karibu sana.
Kwa ajili ya kutoa madhumuni kwa maana ya maudhui ya kongamano. Mwenyekiti wa wazee, kwa mujibu wa ratiba nilionayo.
Wetu wa CCM mkoa Comrade Saidi Juma Mkumba, katibu wetu wa mkoa wa CCM, viongozi wote waandamizi wa CCM wilaya na mkoa mlioko hapa, viongozi wote wa serikali wakiongozwa na katibu tawala wetu wa mkoa, Waandamizi wote mlioko hapa wilaya na mkoa, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vingine vya siasa ambao walialikwa kama wapo, na vile vile wanafunzi wetu ambao mmekuja kusikiliza jambo hili, na waheshimiwa waandishi wa habari ambao mpo pia hapa, waalikwa wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kazi nilionayo kwa sasa hivi ni kutoa maudhui ya kongamano hili. Natumia fursa hii kwanza kuwakaribisheni katika hili kongamano ambalo limeandaliwa na sisi wazee mashuhuri wa historia na ushauri Tabora. Tunafahamu wengi watajiuliza hili swali, hawa wazee mashuhuri ndio kina nani? Umashuhuri wao umetoka wapi? Wameupataje huo mashuhuri? Wazee mashuhuri ni kikundi kilichoasisiwa na mkuu wa mkoa aliyekuwepo kabla ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chacha, yani Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani, ndiye aliyekiasisi hiki pale lilipojitokeza utata wa nani mmiliki halali wa uwanja wa mpira wa miguu wa vita kwanza, na mazungumzo ambayo aliyafanya na sisi, akagundua kumbe kuna hazina ndani ya wazee hawa kuhusu historia ya Tabora, na akatamani kikundi hiki kiwe rasmi. Kuna mabaraza mengi ya wazee. Sasa tunakirasimisha namna gani? Kuna mabaraza ya wazee kisheria, kiserikali, kuanzia kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Hata Chama cha Mapinduzi naamini kina baraza la wazee. Sasa sisi tukiwa baraza la wazee tena itakuwa baraza la wazee la namna gani na linafanya nini? Kwa hiyo na sisi tulipoona kwamba kumbe baada ya mazungumzo yetu na mkuu wa mkoa tunacho kitu tunaweza tukachangia katika jamii, hasa kwenye suala la historia, tukaona basi sisi tusijiite baraza, sisi tutajiita umoja wa wazee. Na tumetumia neno mashuhuri kwa sababu tulitafutana wale ambao tunajiamini kwamba tunafahamu historia nzuri ya mkoa wa Tabora, na katika kukaa kwetu tukawa tumeanza harakati za kutafuta namna ya kupata usajili kwa msajili wa jumuiya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na hizo hatua bado zinaendelea, na kikundi hiki kimewahi kupata nafasi ya kuzungumza mambo kadhaa katika mikutano mbalimbali ambayo tulipata fursa ya kualikwa. Katika masuala ya historia, vitabu vipo vingi sana vya historia vimeandikwa, lakini ni ukweli usiopingika, Watanzania tuna tatizo kubwa la kutokusoma vitabu. Ameandika vitabu vingi tu kuhusu historia ya nchi hii. Tukiulizana hapa, wangapi wamepata kusoma angalau kitabu kimoja cha Mohamed Said, sidhani kama tunaweza kupatikana hata 10 hapa. Kwa sababu hiyo tukaona kumbe tunayo fursa sisi wazee ambao tunaifahamu kiasi fulani historia, na kwa bahati nzuri baadhi ya harakati za ukombozi wa nchi hii baadhi yetu tumezishuhudia kwa macho. Tukasema tunaweza kutumia fursa kwa kuzungumza kile tunachokifahamu kwenye historia, wenzetu nao wakitambue. Kwa ule udhaifu wetu wa kusoma vitabu, basi angalau kwa mazungumzo wanaweza wakanufaika na wakajua vile vile na wao historia ya nchi yetu. Sana, na tulitoa tamko la kulaani kwa vikali sana jambo lile, kwa sababu miongoni mwetu tunafahamu lile sanamu lililoko pale kwa nini, na tukio lililosababisha lile sanamu liwekwe pale, baadhi yetu tumeshuhudia kwa macho. Binafsi mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye tukio lililosababisha pale liwekwe lile sanamu. Kwa hiyo tuliumia sana na kitendo kile na tukatoa tamko la kulaani kabisa.
Jambo lile. Kwa hiyo umashuhuri wetu katika historia unakuja namna hiyo, na tulipoona kuna maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tukasema hii tena ni fursa nyingine kwetu kuweza kutumia nafasi hiyo kwa kuzungumza kwa lile lile lengo letu la kuendelea kuelimisha wenzetu ambao hawaipati nafasi ya kujua historia hii kwa undani. Na safari hii tukasema tutamleta mwana historia mbobevu ambaye amejikita kwenye masuala ya historia na utafiti wa historia maarufu katika nchi yetu hii, ndugu yangu Mzee Mohamed Said, ambaye ameandika vitabu vingi kuhusu historia ya nchi hii, ili leo atupe. Yeye ni miongoni mwa sisi wazee mashuhuri na washauri. Kongamano letu limeandaliwa na mada kuu tatu. Kubwa ambayo ndio ya kwanza tunataka tuizungumzie ni historia ya mkoa wa Tabora na mchango wake katika ukombozi wa nchi hii, mada ambayo nimesema itatolewa na ndugu yangu Mohamed Said. Mada zingine ni pamoja na uchumi na maendeleo katika mkoa wetu pamoja na maadili katika jamii. Watoa mada tutawapa nafasi, watazungumza kwa muda ambao tumewapangia wote watakaotoa mada. Baadaye mwisho tutatoa fursa kwa washiriki wote ambao tumo humu ndani kuchangia kwa ama kwa maswali, maoni na kadhalika. Fursa hiyo itakuwepo. Kwa hiyo tujiandae, wakati wenzetu wanatoa mada zao, tuwe makini kusikiliza, tusikilize vizuri sana, ili ukiwa na hoja, ukiwa na jambo, ukiwa na maoni, itakapofikia ile fursa ya kutoa maoni hayo katika kipindi cha majadiliano, basi tuwe tayari kutoa hoja zenye tija. Naomba kwa hayo machache niwashukuruni sana sana na niwakaribishe tena, karibuni sana kwenye kongamano letu. Na kwa mujibu wa ratiba, moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi wetu aweze sasa kutufungulia rasmi kongamano letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali karibu sana.
Wa Umoja wa Wazee mashuhuri wa historia na ushauri wa mkoa wetu wa Tabora, ndugu zangu viongozi wa madhehebu ya dini sambamba na wazee ambao kwa umoja wao wameandaa kongamano hili, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote ambao nimepata fursa ya kuhudhuria hapa, ndugu zangu watumishi wa serikali kwa mchanganyiko na mtawanyiko ambao wote tumepata fursa ya kuhudhuria hapa, wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo, na ndugu zangu wananchi ambao pengine mmepata fursa ya mwaliko wa tukio hili la leo. Ndugu zangu viongozi wa meza kuu, nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kuwashukuruni sana wazee wetu ambao kimsingi ndio wamejenga msingi wa sisi kukutana siku hii ya leo. Tulipopokea taarifa kwamba wazee wetu wana jambo tarehe ya leo, na sisi Chama cha Mapinduzi mnafahamu kipindi hiki tuna sherehe za Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya zetu na chama chenyewe, na hitimisho litakuwa siku ya kesho kutwa tarehe 5 mwezi wa pili, Siku ambayo Chama cha Mapinduzi kilizaliwa, na hitimisho hili litafanyika kule Dodoma, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti vile vile wa Chama cha Mapinduzi. Wazee wakasema wa Tabora, tunafikiri itakuwa jambo jema sana wakati wa maadhimisho ya kimkoa, baada ya kwenda kuhutubia mikutano, tuwe na jambo ambalo litawakutanisha watu wa umri mbalimbali sambamba na viongozi wetu wa madhehebu ya dini, lakini na nyinyi wazee pamoja na vijana na viongozi wenyewe wa chama na watumishi wa serikali, ili tuweze kukaa pamoja kutafakari mambo kadhaa yakiwemo kukumbushana historia ya chama chetu ambacho kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977 na historia ya vyama ambavyo vilipitia kwake ndio Chama cha Mapinduzi kilizaliwa. Lakini tukumbushane vile vile mkoa wetu wa Tabora ni namna gani ulivyoweza kushiriki katika harakati za kuleta uhuru wa Tanganyika. Sisi baada ya maombi haya ya wazee tukakubali na tukashirikiana vile vile na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya katibu tawala kama sehemu vile vile ya wataalamu wake kuja hapa, tukaona hili litakuwa ni jambo jema zaidi kuliko kwenda kuhutubiana kwenye mikutano. Kwa hiyo mkusanyiko huu ni mkusanyiko kwa kweli ambao umetengenezwa na wazee wetu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kama viongozi, naomba nitumie nafasi hii tu kuwaomba tuwashukuru na tuwapongeze sana wazee wetu kwa jambo hili. Ndugu zangu, historia ya mkoa wa Tabora, mtaalamu wetu hapa atazungumza. Yeye amebobea na kwa bahati nzuri ni mwenyeji kabisa wa mkoa wetu. Kwa hiyo atatuambia vizuri zaidi harakati zilizokuwepo, lakini kimsingi wazee wetu watapata fursa vile vile ambao walishiriki katika matukio mbalimbali, watatupa na wenyewe namna ambavyo walivyoyashuhudia baadhi ya mambo, lakini vile vile namna ambavyo mkoa wa Tabora ulivyoweza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali katika harakati za kuleta uhuru wetu. Mkoa wa Tabora una mchango mkubwa katika jambo hili, lakini vile vile tutaangalia fursa za kiuchumi. Kwa sasa tunafahamu mkoa wetu wa Tabora ambao ni mkoa mkubwa kwa eneo kuliko mkoa wowote ule Tanzania, wenyewe ndio mkoa mkubwa kwa eneo. Tunazo fursa zingine kadhaa ambazo tunazitengeneza kwa ajili ya kuchangia pato la taifa. Hapa tunalima mazao ya biashara makubwa, tunalima pamba, lakini tunalima tumbaku, kwa maana ya 65% ya tumbaku yote nchini inatoka mkoa wa Tabora. Yako mazao mengine ambayo vile vile wakulima wetu wanaendelea kuyalima kuchangia pato la taifa na kujichangia wao wenyewe katika shughuli za maisha yao ya kila siku. Nimeambiwa kwamba kwenye kongamano hili tutapata fursa vile vile ya kuangalia mmomonyoko wa maadili, na huu tunawagusa sana vijana wetu. Yuko mtaalamu atakuwa ameandaliwa hapa, atatuongoza, lakini kwa historia inatuonyesha namna ambavyo tulivyoishi huko zamani. Wazee walichukua majukumu, badala ya mzazi mmoja mmoja kuachiwa jambo la kulea watoto, ilikuwa ni jambo la watu wote kwa pamoja, kwa maana ya jamii nzima. Kwa hiyo mtoto, tukisema mtoto wa taifa, mtoto ni mtoto wa taifa, maana yake mtoto ni mtoto wa taifa, mtoto ni mtoto wa jamii. Jamii nzima ilishirikiana kumlea mtoto. Wazee wangu na viongozi wangu wa dini mtatuambia tumeteleza wapi kwenye hili jambo.
Na mtatuambia tukumbushane, ili na sisi wanasiasa na viongozi wetu wa serikali ambao wako hapa waweze kutumia wasaa huu ambao kwa kweli tutakuwa mmetupatia ili tuweze kwenda tukakumbushane na wenzetu katika maeneo ya kijamii. Ndugu zangu, yako mafanikio makubwa sana kwenye sekta mbalimbali ambayo yamefanywa kwenye mkoa wetu wa Tabora. Wazee wangu wako hapa na historia inatuambia tumetoka wapi na leo tuko wapi. Yako mafanikio makubwa kwenye sekta za elimu, sekta za afya, sekta za barabara, viwanja vya ndege. Wale ambao hawajaenda airport pale wataona kwamba kuna mafanikio makubwa sana ya ujenzi mkubwa sana wa uwanja wetu wa ndege, vile vile ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itapita hapa Tabora na kuelekea Mwanza na kuelekea vile vile Kigoma na nyingine baadaye itakwenda Mpanda na kadhalika. Haya yote kwa kweli ni mafanikio ambayo kimsingi sisi tunaona kwamba mafanikio haya yametokana vile vile na uongozi thabiti wa viongozi walioasisi taifa letu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, lakini marehemu Magufuli, na kwa sasa kuna kazi kubwa ambazo zinafanywa kwa kasi kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo kwa mkoa wa Tabora. Tunapaswa kwa kweli tujipongeze na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hizi kazi ambazo zinaendelea. Na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, tunapopita kukagua ilani zetu za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi, tunaona kwamba watumishi wetu wa serikali wanafanya kazi kubwa ya kusimamia kazi ambazo kwa kweli zinaonekana kwamba baada ya kupokea fedha, fedha zile zinatumika vizuri na jamii kule kwa kweli inazidi kunufaika. Endeleeni kufanya hivyo, na sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwatia moyo ili muweze kuendelea kutekeleza majukumu yenu. Nimeiangalia ratiba mwenyekiti, naona inaenda mpaka saa 10:15 mpaka saa 10:30. Sasa wakati tukiendesha ratiba yetu tukumbuke vile vile hapa tuko watu wa marika tofauti. Ukimweka mzee kuanzia saizi mpaka saa 10 anaweza akafika mahali hata zile kumbukumbu sasa zikaanza kuwa zinapotea. Kwa hiyo waendeshaji wa ratiba waangalie vile vile umuhimu wa kwenda na ratiba ili watu wasichoke sana, lakini baadaye tutoke na mambo ambayo yatatusaidia kuendelea kujenga mkoa wetu wa Tabora. Baada ya maelezo haya, nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu niseme kwamba sasa rasmi nimelifungua kongamano hili, na Mungu awabariki sana, nawatakia siku njema. Asanteni sana.
Mkubwa Tabora siku zote imekuwa maarufu katika historia. Tabora kulikuwa na timu ya mpira wakati wa kikombe cha Sunlight na Goshen. Utasikia majina yanatajwa, Juma Mrisho akicheza nyuma, mlinzi center half. Unamsikia Yunge Mwanansali cheza mbele na alikuwa locomotive driver. Unamsikia Miraji golikipa. Sisi tulipokuwa watoto tunabishana, tunasema Miraji mikono yake ina sumaku, ule mpira ukipigwa basi akifanya hivi tu wenyewe unakuja unanata hapa. Lakini ilikuwa ni hadithi za kitoto. Kwa ufupi, ilikuwa Miraji alikuwa goalkeeper wa sifa. Sisi tunakuwa Tabora inaongoza katika muziki.
Kulikuwa na Kiko Kids, kulikuwa na mtu anaitwa Salum Zahoro. Huyu bwana, hawa baadhi nimewataja mimi, alhamdulillah nimewadiriki kuwaona kwa macho yangu na wengine nimezungumza nao. Tabora haukuwa mji wa nyuma. Pamesema hapa kuhusu elimu, hilo tuliwache, kila mtu analijua. Nataka kuambieni kitu kimoja kitakushangazeni sana. Katika majimbo yote 7 ya Tanganyika ni jimbo moja tu lilisimama likapeleka ujumbe Dar es Salaam, New Street, ofisi ya TAA, kuambia kuwa nyinyi mnatuchelewesha sisi hapa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Tunakupeni taarifa kuwa sisi tunaunda chama cha siasa. Ilikuwa mwaka 1953 na chanzo chake ilikuwa Government Circular namba 5 iliyotolewa na Governor Edward Francis Twining alipowaambia Waafrika kuwa nyinyi hamna ruhusa ya kufanya siasa. Basi wazee wetu wa Tabora wakasema, huyu Mwingereza tutamkomesha. Kama yeye anasema sisi hatuna ruhusa ya kufanya siasa kwa sababu tu tunafanya kazi kwenye serikali, basi hatua yetu ya kwanza, viongozi wa TAA hapa Tabora wote ambao wameajiriwa tunawatoa kwenye uongozi, tunaweka viongozi wapya. Na alipoweka viongozi wapya, katibu alikuwa Germano Pacha. Mimi nimemdiriki na nimezungumza naye na ndio alinihadithia hizi habari. Wakamwambia Germano Pacha, nenda New Street Dar es Salaam, kaonane na acting president Abdu Sykes, mwambie kuwa sisi tumechoka, tunaanzisha chama cha siasa. Nini alikuwa majibu ya Abdu Sykes? Abdu Sykes anamwambia Germano Pacha kuwa Pacha, ndugu yangu, kuweni na subra. Sisi hapa, mimi na Hamza Mwapachu, tunafanya mpango, tutaasisi chama karibuni sana. Na wakati ule nini kilikuwa kinawahangaisha? Walikuwa wanataka kumtafuta rais wa TAA ambaye ataunganisha Watanganyika wote. Kwenye kichwa cha Hamza Mwapachu alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwenye kichwa cha Abdu Sykes alikuwa akimfikiria Chief David Kidahama Mwakwaya. Ukifanya kisa kirefu kifupi ni kuwa Pacha alirudi Tabora akaeleza uongozi wa TAA Tabora kuwa ndugu zetu makao makuu New Street wanasema tuvuteni subra, harakati zinakwenda za kuundwa chama cha siasa. Na mwaka 54 mwezi Julai tarehe 7 TANU ikaundwa, na katika wale watu 17 waliounda chama cha TANU alikuwa Germano Pacha kutoka Tabora. Hawa ndio wazee wa Tabora, ardhi yao. Itafute historia hii katika mikoa yote. Dar es Salaam nao wamesema tunataka kuanzisha chama cha siasa, lakini wakawa kidogo Tabora akasema hawa wanataka kuamshwa hawa. German Pacha akawaambia kama wao hawakuanzisha, sisi tuanzisha hapa. Na huenda labda hili Ndio likawafanya makao makuu ya TAA pale kufanya haraka kuja na chama cha TANU mwaka 54. Nitakwambia kitu kingine kitakustajabisheni sana. Harakati za wafanyakazi, kwa Kiingereza wanaita trade unions. Kuna migomo mingi imefanyika mwaka kabla ya uhuru, lakini mgomo wa kishindo umeweka rekodi Afrika, ulidumu kwa siku 62. Siku 82. Ulipita mgomo wa siku 62 wa Makhan Singh, huyo alikuwa Singa Singa, kiongozi hodari sana wa vyama vya wafanyakazi Kenya, kwa miezi mitatu. Wa vijana watapata tabu kujua nguvu ya reli. Huu ulikuwa mgomo wa reli, kupata reli, kwa sababu Tabora zamani hapa ndio ilikuwa center ya locomotive shed. Treni zote zinatengenezwa hapa, na locomotive shed ilihamishwa Tabora, Dar es Salaam mwaka 47, ikaletwa Tabora hapa. Vijana hawana habari hii, na reli hii ilinufaisha sana wakazi wa Tabora, wazee wetu. Mgomo ulidumu miezi mitatu, watu hawaendi kazini wala hawapokei mishahara, treni hazitembei, mabasi ya reli hayatembei, wala meli hazitembei. Miezi mitatu, wanakula nini? Kama ningepata nafasi ningemchukua mtu nikampeleka nyumbani kwetu Usevya, mtaa wa Kanuni, nikamwambia hebu tuingie mkono wa kulia chumba cha kwanza pale, ndipo walipokuwa wakikutana wazee wa Tabora, viongozi wa wafanyakazi wa railway. Babu yangu mimi Salum Abdallah maarufu Baba Popo alikuwa ndio mwenyekiti wa TRAU, Tanganyika Railways African Union. Samahani, mtaniwa radhi wa historia, lazima niseme, si kama nataka kujikweza. Na katibu alikuwa Christopher Kasaka Tumbo. Christopher Kasaka Tumbo, vijana hamjui, lakini wazee wanamjua. Kuna neno siku nyingine wanalitumia watu wanakuwa walipati vizuri, lakini maana yake ni kuonyesha kukazia. Kama wewe unajiona wewe una wazimu, wewe kijana unajiona wazimu, basi jua walipita watu wana wazimu kupita wewe. Usicheze na Christopher Kasaka Tumbo. Hao walikuwa uongozi wa wafanyakazi wa kweli kweli, na Tabora ilisikika pale. Wanakutana kila siku, vipi Mwingereza anasemaje? Anatutaka kutuita kwenye meza ya mazungumzo au bado anakuwa mkaidi? Wanasoma magazeti ya siku, wanasemaje? Magazeti anasemaje? Wasema Mwingereza anatizama tutafanya nini? Huo ulikuwa mwaka 1960. Bado miezi mitatu Waingereza watupe madaraka ya ndani. Tabora viongozi wanaonyesha nguvu ya Afrika. Wewe Mwingereza utaondoka hapa, utatupatia nchi yetu. Mwalimu Nyerere hajui afanye nini, au ambiwe arudi kazini au wakaze kamba vile vile. Ipo TFL pale, katibu Mzrashi Mfaume Makawa. Siku 82 Mwingereza akasalimu amri, akamwambia rudini, rudini, njooni kwenye meza ya mazungumzo tulimalize hili. Wazee wetu wamekwenda kukabiliana na serikali, vichwa vyao viko namna hii. Walifanyaje? Miezi mitatu watu Mshahara walikuwa wanaishi vipi? Walikuwa na marafiki zao Ujerumani ya Magharibi, walikuwa na marafiki zao ndani ya Uingereza, wafanyakazi wa reli kama wao, wamewaletea fedha. Fedha zile wakanunua vyakula, wakawa wanatoa kadi. Wazee wanakumbuka hapa, wao walikuwa wadogo kama mimi. Unakwenda unaonyesha kadi yako, unapewa mafuta taa, unapewa mchele, unapewa sukari, unapewa mafuta ya kula, kila kitu. Hakuna mkopo ulioweza kufanya hivi. Na baadhi ya wachambuzi wa siasa wanasema ule mgomo 60 ulimpa shida sana Mwalimu Nyerere. Alikuwa anajua nguvu ya TAWA, kwa sababu TAWA ilijiegemeza Tabora, ilijiegemeza kwenye TANU, na TAWA ilikuwa na pesa, haiombi kwa mtu, wao wenyewe wanachama wanachanga, na nyingine wanasukuma kwenye TANU, pelekeni mapambano mpaka Mwingereza aondoke huyu. Sasa anasema Mwalimu, mimi sikujua kama nina viongozi ambao watu wanawasikiliza kiasi hiki. Siku 82 hawa wamekaa nyumbani, hawataki kwenda kazini, hawataki kwenda kazini. Nyumbani dhahabu za kina mama hazinunuliki, wala utuli haupakwi, hakuna harusi, hakuna nini, mpaka Mwingereza aondoke. Hakika mimi nina watu wa kuaminika. Nilikuwa nasomeshwa historia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wanakufundisha labor politics, mwalimu anasomesha saa nzima. Mbona wazee wangu mimi siwasikii wa Tabora wale? Hiyo wasomesha historia gani? Sasa mimi nanyosha mkono. Naambia mwalimu, hiyo historia unasomesha hii kweli historia ya NUTA ilikuja vipi? Ndio kitabu maarufu kwa kitumika na mwandishi alikuwa katibu wa NUTA. Lakini mbona kadha wa kadha wa kadha husemi? Sasa mimi naeleza kama nilivyokueleza. Wewe bwana, hizo habari unazipata wapi? Naambia mimi hao wafanya hivi ni wazee wangu. Yaani Mohamed, wewe unakuja hapa sisi tusikilize maneno ambayo amekwambia babu yako, sisi tukusikiliza. Nikamwambia sasa mimi niseme nini? Nikujibu nini mwalimu? Hawa mimi nawajua, wazee wangu wamefanya mambo haya. Kwa hiyo mkaiona Tabora ilipokuwa na nguvu. Sasa hapa tukate, tuje kwenye historia yenyewe ya mapambano. Wazee wetu vipi waliweza kumtoa Mwingereza? Hii African Association ilianzishwa mwaka 1929, lakini chanzo chake ilikuwa Mgana mmoja anaitwa Kwegi Aggrey. Alikuja Tanganyika mwaka 1924. Alikuwa mjumbe wa kamati inaitwa Phillips Commission. Hii kamati ililetwa hapa Tanganyika na gavana kuja kuangalia vipi wataboresha elimu ya Mwafrika. Sasa Kwegi Aggrey akawa baada ya kumaliza ile shughuli yao, yeye kweli ni Mgana, kutoka Ghana huyu, na wanasema ndio Mwafrika wa kwanza kupata PhD, na alisoma Achimota College pale Marekani. Akamaliza kazi katika kamati ya Mwafrika peke yake, wote wazungu. Yeye alikuwa anakuja Kariakoo kuwatafuta nduguze wa Afrika. Na Dar es Salaam ile ya siku zile 24, Mwafrika maarufu alikuwa Kleist Sykes. Akamuuliza Kleist, nyinyi hapa mnacho chama jumuiya ya Waafrika? Akamwambia hapana, sisi hatuna. Akamwambia je, wazungu wanayo? Akasema Wanayo, Waasia wanayo, Waarabu wanayo, isipokuwa sisi tu. Akaambia sasa nyinyi kama hamna jumuiya, mnapokuwa na matatizo yenu nyinyi mnafikishaje serikalini? Akasema sisi tumechaguliwa mmishonari mmoja anaitwa Father Gibbons. Huyu Father Gibbons alikuwa Minaki pale. Yeye alikuwa ndio anafikisha matatizo ya Afrika serikalini. Dr. Hanke akasema hapana, hii si haki. Kama wengine wanaruhusiwa kufanya hivi, basi na nyinyi msajili chama vile vile. Lakini imechukua Kleist miaka 5 kuja kuunda African Association mwaka 1929. Tabora African Association imeingia mwaka 1945 na chanzo chake ni kulikuwa na chama cha vijana tu miaka 20, 25. Unajua miaka hiyo ni miaka ya damu zinachemka. Kulikuwa na vijana walianzisha chama kinaitwa Combined Dancing Club. Kulikuwa na ndugu wawili, Maulidi na Abdallah Kivuruga. Kulikuwa na Chamganda Usingizi, kulikuwa na Ramadhani Nasibu, kulikuwa na Rashidi Musa. Huyu Rashidi Musa mimi Mungu alinijalia, nilikutana naye hapa Tabora mwaka 87 na tukazungumza uso kwa macho, na akanisomesha historia hii ambayo mimi leo alhamdulillah na mimi namueleza na nyinyi. Kulikuwa na Isa Kibira, kulikuwa na Hamisi Wabeba, kulikuwa na Mwinyi Khatibu Hemedi, kulikuwa na Swedi Juma, Isa Hamisi Pama na Rajabu Kanyama. Hizi koo naamini mpaka leo nadhani watakuwa wajukuu sasa, labda ni Vilembwe wako hapa. Wakasema jamani, hebu tutengenezeni kamati ndogo sasa tufanye mambo mengine, hii tu kuwa tunacheza mziki tu haitoshi, mambo mengine sasa ya sisi wenyewe kujiletea maendeleo. Wakatengeneza kamati na wakaandika barua, na barua hiyo nimeiona ni ya tarehe 3 Machi mwaka 1945. Sasa viongozi waliotengenezwa sasa, kwa sasa tunataka kufungua ukurasa mpya. Kulikuwa na Hamisi Simbe, yeye alikuwa ndio president, rais. Ramadhan Nasibu alikuwa vice president. Nataka kidogo nikwambieni kuhusu Ramadhan Nasibu. Ramadhan Nasibu Mungu alimjalia, mimi nilipata kumjua kijana marehemu sasa hivi, mjukuu wake mmoja. Nimekuja kumjua mwisho wa maisha yake, maskini hakuishi sana, na nikaambiwa huyu na ndugu yake pale chuo kikuu, wao namba yao darasani ni hii, siku zote wanaongoza darasa. Ndio nataka kidogo uone hivi vitu jinsi vinavyoambukiza. Kulikuwa na Mwinyi Khatibu Hemedi, yeye alikuwa secretary, katibu. Kulikuwa na Chamganda Usingizi, karudia tena Chamganda Usingizi. Kulikuwa na mwenyekiti, huyu alikuwa mwenyekiti. Kulikuwa na Fimbo Mtwana, huyu alikuwa mweka hazina. Kulikuwa na Rashidi Musa ambaye mimi nimekutana naye hapa Tabora, yeye alikuwa mkaguzi wa mahesabu ya chama. Hawa wakaandika barua Dar es Salaam, New Street, TAA headquarters, kuwa sisi bwana, wakati huo TAA ilikuwa bado, TAA ilikuja mwaka 1948, bado ilikuwa ni African Association. Wakaambia sisi tunafungua tawi la African Association, kwa hiyo tunaomba mtutambue, na wakatambulika. Katika mkutano huu waliochaguliwa viongozi hawa, nataka hapa mkamate vizuri sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Hamza Mwapachu Walikuwepo. Huu mkutano wa kuasisi African Association Tabora mwaka 1945, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alikuwepo na Hamza Mwapachu. Watu hao wawili wana historia za pekee katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Na Mwalimu naweza kusema kuwa alikuwa anaona kwa macho yake kitabu cha maisha yake kinafunguka mbele yake, lakini alikuwa hajui. Alikuwa hajui kama hili leo naloshuhudia hapa mimi nitalifikisha mahali sikupata kuwaza itakuwa hivyo. Sasa mwaka 46 Hamza Mwapachu aliondoka Tabora. Nyerere akachaguliwa kuwa katibu, ambayo nafasi ambayo ilishikwa na Hamza Mwapachu akashika Nyerere. Sasa mtafiti yote anayetaka kutafiti historia ya hizi harakati basi arudi nyuma na asihangaike kwenda mbali sana. Kama atakwenda National Archives, makumbusho ya taifa, akatafute jalada faili la Tabora Western Province. Haya atayasoma bila matatizo, atakuwazimu. Wazimu lakini si wazimu kichaa, na kukuwazimu neno lenyewe kwa zile juhudi huwezi kumfikia babako. Anasema Dr. Vedasto Kiaruzi alipata kuja kuwa president wa TANU mwaka 1953, yeye na Sykes akiwa katibu wake, alipata kusema kama si mipango aliyopanga Abdu Sykes na Hamza Mwapachu, sisi tusingepata uhuru mwaka wa 1961. Hao ndio watu walikuwa na wazimu kweli kweli, na Waingereza walikaa nao kwa tahadhari kujiepusha na shari zao. Basi Germano Pacha amekwenda akawa katika wale watu 17 walio asisi chama cha TANU. Tabora tupo, Tabora tupo. Amerudi, lakini sasa ile mwanzo ilikuwa chini chini, sasa TANU iko hadharani, unatazamana uso kwa macho na Gavana Twining. Mwambie Twining, siku zako zinahesabika, tupe nchi yetu. Kadi za kwanza za TANU hapa Tabora zimeuzwa sokoni pale. Nimesikia hapa nasema kuna watu walikwenda kuiharibu sanamu ya Baba Taifa na wazee mashuhuri walihamaki, hakika wana sababu ya kuhamaki. Pale sokoni pale, ananihadithia mzee Waikela, anasema nitakuja kueleza huko nyuma, mko mbele. Anasema mwalimu alituhutubia baada ya kura tatu, amezungumza amezungumza amezungumza, mwalimu akaanza kulia, amekaa analia machozi. Anasema uwanja mzima tulikuwa pale sokoni kumsikiliza mwalimu, uwanja mzima tulilia machozi. Kwa hiyo mtu anayekwenda kuharibu sanamu ile anaharibu na anaonyesha dharau kwa historia hii. Baada ya kilio kile, mwalimu hakutoa tena kilio 58. Tukawa sasa TANU nasubiri uhuru. Anasema mzee Waikela hapa Tabora, tunafungua ofisi saa 1 kamili, tunafunga saa 6 usiku, watu foleni kukata kadi za TANU. Wauzaji kadi maarufu Walikuwa wawili, Bi Zarura binti Abdurrahman na Germano Pacha. Siku moja katika mitandao kijana mmoja akaniandikia akaniambia, Mohamed Said, uona mtaja Zarura binti Abdurrahman, mimi shangazi yangu. Nikamletea majibu, mimi nina mwaka karibu wa 30 natafuta picha ya Bi Zarura niwaonyeshe watu yule mama wa Tabora aliyekuwa amejitolea kuuza kadi za TANU pale pale Karushia. Na akanieleza akasema, mimi kwa macho yangu nilikuwa najua wapi shangazi anaficha kadi zake za TANU. Alikuwa anaficha kadi zake za TANU chini ya kitanda. Akija mtu anafunga madirisha yote, anamwandikia. Na sasa imefika 58 TANU tena iko ndani ya bunge la Uingereza, tena kadi zinauzwa sokoni, wauzaji wawili. Lakini tusimsahau vile vile na Nyange binti Chande. Nyange binti Chande, mama wa Kigango, takuonyesha picha yake vile niletewa. Alikuwa msichana wakati huo, na ukitizama ile picha utamwona alikuwa binti wa haiba nzuri wa kupendeza. Aliolewa na mzee mmoja, mzee Mangara. Nyange binti Chande alitoa nyumba nzima, akasema hii TANU msilipe kodi, msilipe maji, msilipe umeme, msilipe chochote mpaka tupate uhuru wetu sisi. Sasa leo unafika ofisi ya CCM, unatizama kuta zile, huoni picha za watu kama hawa, kidogo inatia unyonge. Tutajua vipi historia yetu kama hata hawa mashujaa wetu waliopigania uhuru hakuna picha zake pale, picha zao hatuzioni? Basi hawakuishia hapo Tabora, wakasema huyu Mwingereza tunataka sisi tumzunguke, tumkomeshe hapa. Wakaleta vyama vya lele mama katika TANU. Akina mama na lele mama ndio mahali pake. Kaleta vyama vya kina mama. Sijui kama vyama mpaka leo bado vipo. Mpaka siku hizi unasikia ikiwa harusi utasikia kitchen mother nini. Zamani sisi tulikuwa wadogo, kama nyumbani kwenu kuna harusi utazisikia nyimbo tu zinatoka. Kukuwa na Nujumu Al-Azhar, chama cha kina mama, tulikuwa vyama vitatu hapa. Kulikuwa na Walidat Hub na Egyptian Club. Akina mama hawa ndio walikuwa wanatia mashamsham katika mkutano ya TANU. Kuwa mkutano wa TANU ukienda unaona raha, unatamani fanyike kila siku. Na silaha ya TANU ilikuwa uhuru na umoja. Yuno kule New York, baraza lile la udhamini linauliza, hawa TANU wako tayari tunaweza kuwapa uhuru hawa? Tusema tunawapa uhuru leo asubuhi napigana. Wanasema kawatizame kwenye mikutano yao, hawabaguani, si kwa dini wala si kwa kabila hawa. Hizi ndio sifa za wazee wetu waliotangulia. Sasa tuwalipe nini sisi hapa? Lini sisi tunaweza kusema hii basi tunakulipeni sisi ninyi, kama tunashindwa kutundika hata picha zao, tutawalipa nini? Ndiyo mimi jana ndani nafsi yangu nasema hii Tabora na kitu gani? Mimi katika maisha yangu sijapata mimi kuitwa kualikwa mahali nikaletewa viongozi wote wa serikali wakaletwa, viongozi wote wa chama, watu wote maarufu wakaletwa, eti waje nisikilize mimi. Hii Tabora na kitu gani? Ikanikumbusha Mimi siku nakuja hapa mgeni mno kweli, na kwetu Nzega pale babu yangu alikuwa mtu maarufu, lakini leo ukimuuliza Mzee Koko watu hawamjui. Miaka mingi imepita. Nimekuja hapa mimi, Waikela akasema basi uje utamtaja hoja na tupenda. Waikela kaletea kijiji kizima, Mohamed Magilingili, Ramadhani Singo, wote wale walipigania uhuru wote mbele yangu. Anaambia Mohamed, hao wote baba zako, wote baba zako nimekuletea. Utawasikia wenyewe wanasema nini walifanya. Wallahi, sasa jana mimi nashuka na basi usiku karibu saa 4, wazee wazima wametoka majumbani mwao pamoja na mama zangu wamekuja kunipokea mimi. Nikamwambia hata mkango wewe ungetokea peke yako. Sasa bwana, si wenyewe wametaka kuja kukupokea bwana, sasa unataka kugombana mimi bila sababu bwana. Nikamwambia mama zangu, ilitosha tu huyu peke yake. Akasema la, hata kwa nyumbani sisi. Wewe umekuja kwetu lazima tukupokee. Nikasema ndio maana mimi waliniletea kijiji kizima siku ile. Na nilipata historia ambayo hata sijui niseme. Sasa tumalize kwa kura tatu. Historia ni ndefu sana na ninaogopa nitapitisha nitachosha watu. Kura tatu, mkutano wa kura tatu ulifanyika Tabora, na uleta kura tatu Tabora alikuwa Peter Mhando, yeye ndo aliwaambia makao makuu tufanye mkutano huu wa hapa, na ulifanyika Parish Hall hapa. Na kura tatu ilikuwa kidole machoni. Ni kisa kirefu sana, lakini kwa muhtasari, baada ya kufanya uamuzi wa busara kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu, Mwalimu Nyerere aliandika telegram kwa Zuberi Mtemvu, Secretary General wa TANU headquarters Dar es Salaam, New Street, watangazie Watanganyika kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu. Mtemvu akarudisha majibu, mimi ninatoka chama. Yaliyobakia ni historia. Baada ya pale ikawa sasa tunajipanua, TANU iko ndani. Tumefanya uchaguzi wa kura tatu, tumechukua viti vyote, wazee wetu wamechukua viti vyote, na hapa wakachukua kina Mitula Wahindi, wakina Bryson. Hiki chama cha TANU hakina ubaguzi, sisi tumewaleta Wahindi, wazungu ndani ya TANU. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee unastahili makofi mengi kweli kweli. Nilichogundua hapa ni kwamba muda haukutoshi. Nilichogundua ni kwamba muda haukutoshi kwa sababu umejaribu kugusia gusia katika maeneo yote, na namuona mwenyekiti wa CCM wa mkoa anaulizia vitabu kaja navyo vingapi. Mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo la hicho kitabu. Sasa sijui viko vitabu vingapi, naona kama vichache sana hapa. Na maendeleo katika mkoa wa Tabora, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, tukuruhusu sasa utoe neno la pongezi kwa maelezo mafupi lakini yaliyosheheni umaridadi wa aina yake. Wakati mzee akielezea hapo, ukumbi wote ulikuwa umetulia, sikuona mtu hata mmoja akitembea tembea zaidi tu ya ndugu zetu wanaochukua kumbukumbu za picha. Mwenyekiti, tafadhali nikuombe utoe neno na baada ya hapo tuweze kuendelea na mtoa mada wa pili. Tafadhali, karibu.
Ndugu wanakongamano wenzangu, Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kumshukuru sana ndugu yetu mzee wetu Mohamed Said ambaye ametumia nafasi yake kama mwalimu, amefundisha, lakini vile vile ametupa historia nzuri zaidi ya mkoa wetu wa Tabora ulivyo na umaarufu mkubwa katika harakati za uhuru wa taifa letu. Ni matumaini yangu kwamba hata wengine kwa umri mkubwa inawezekana historia hizi hawakuwa wanazifahamu. Niendelee kuwashukuru sana wazee wetu mliyekwenda kumshawishi mzee wetu Mohamed kuja Tabora na kuja kufanya jambo hili kubwa sana la kujenga kwa vichwa vya wanatabora historia hii kubwa ya harakati za uhuru wa taifa letu. Lakini nikushukuru sana ulipokuwa unatoa maelezo yako hapa, umetukumbusha mbali sana, umetukumbusha wazee wetu ambao kwa kweli, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, naelekeza kama kiongozi wa chama wa mkoa huu, pale ambapo tunaweza kupata historia na kwa maana ya picha za viongozi wetu wote hawa ambao wametajwa na ndugu yetu mzee wetu, picha hizo zitafutwe na ziwekwe katika kumbukumbu za maktaba yetu ya mkoa wetu wa Tabora kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati njema, mzee wetu Mohamed, sisi wanatabora tunaendelea kuthamini kazi kubwa, ukiacha historia ya wazee waliopigania uhuru, wapo vile vile viongozi wetu wa kijadi ambao na wao walikataa madhira ya wakoloni. Chief Milambo ambaye aliongoza Wanyamwezi kupambana na kukataa madhira ya wakoloni. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumejenga heshima, tumekwenda kwenye kaburi lake, tumekutana na familia yake, na kwa kweli tumepata mambo kadhaa ambayo yanatuonyesha kwamba historia ya mapambano ya wazee wetu, viongozi wetu wa kijadi kukataa kutawaliwa haikuanza tu kwenye chama cha TANU. Waafrika toka nyuma huko walianza jitihada za kukataa, lakini tunao mpango vile vile baadaye wa kwenda kuitembelea familia ya Chief Isike Mwanakiyungi ambaye vile vile tunatambua namna alivyoshiriki katika harakati miaka hiyo ya nyuma kabla ya vyama vya siasa kuanzishwa. Kwa hiyo mzee wetu Mohamed Said, sisi tutakuita sana. Leo umeitwa hapa, lakini tutaendelea kukuita. Na kwa sasa, kwa sababu tunayo kazi kubwa ya kuendelea kujenga utaratibu wa kuhakikisha kwamba chama hiki na historia ya vyama vya siasa vya nyuma, TANU ikiwa inaongoza, tunaendelea kuiweka katika maktaba ili vizazi vijavyo vile vile viweze kuendelea kufaidika. Na kwa sababu historia hii inatuonyesha kwamba wapo baadhi ya Waasia kadhaa kama ilivyosema, TANU iliwashirikisha Wahindi, TANU iliwashirikisha Wazungu. Sisi pamoja na umri wetu huu tunaendelea kuthamini kwamba walikuwepo baadhi ya watu ambao walikuwa na mapenzi makubwa sana na chama.
Enzi hizo, moja ya historia ni lile jengo ambalo tunalo pale kama makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Wazee wetu wanafahamu, walikuwepo, alikuwepo mtu mmoja ambaye kwa kweli tulipokuwa tunakaribia uhuru aliamua kurejea kwao nyumbani, akaliacha lile jengo kwa chama cha TANU ambalo mpaka sasa linaendelea kutumika kama jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaendelea kuenzi. Alipokuja katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tukawa tunasema huko aliko, hata kama tungepata familia yake tungekuja tungeita tukaja tukaishukuru, lakini mawasiliano kama vile hayapo. Lakini nataka nikuthibitishie, sisi mkoa wa Tabora tumeanzisha mpango wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Tabora, kuendelea kuthamini umuhimu wa historia ya chama hiki kwenye mkoa wetu. Na tulishatoka hapa, tumeshapata maelezo kwamba tutatoka na wazee, lakini na wewe mwenyewe ambaye ni mwandishi maarufu wa vitabu ukaangalia historia ya Tabora sasa inavyoanza kuhama. Tumekaa miaka mingi toka uhuru hatujawa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa. Tabora tumeamua tunajenga ofisi kubwa nzuri ya kisasa ya ghorofa mbili na ukumbi wa kisasa utakaotosheleza wajumbe wote wa mkutano mkuu wa mkoa wa Tabora. Haya tutayafanya, na kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tuende kama tulivyopanga. Nataka niwathibitishie, inawezekana mkutano mkuu ujao wa mwaka 27 ukafanyika kwenye ukumbi wetu mpya wa kisasa. Tunayasema haya kwa kuendelea kuthamini kazi kubwa zilizofanywa na wazee wetu, lakini na sisi viongozi tunaoenda sasa kuendeleza haya, basi lazima tuanzishe mambo mapya. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu hapa, nakushukuru mno kwa umri wako. Kama ulisafiri jana ukafika usiku, leo usingekuwa na uwezo wa kutoa mada kama ulivyotoa. Inaonyesha una mapenzi makubwa sana na Wanatabora, na Mungu aendelee kukubariki sana, sisi tutaendelea kukutumia. Baada ya haya basi, asanteni sana, na hizi ni salamu baada ya mada yako, lakini sasa tunaomba tuendelee na mada inayofuata. Asanteni sana.
Asante. Naomba tumpigie makofi mengi sana mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa. Tumpigie makofi mengi. Umemwona Mzee Saidi alivyoongea mambo mengi kwa kuminya muda, kwa ushauri wa mgeni rasmi. Kwa utaalamu wako najua na wewe utapita humo humo, lakini usiache hata kimoja kutuelezea. Naomba tuwapigie makofi mengi sana tafadhali. Kwa maneno hayo tafadhali sana basi. Karibu sana, twende kwenye mada ya pili. Karibu, karibu sana, karibu.
Hapa Uyui vimekamilika. Viwanja 18 vya michezo katika shule za sekondari ya Tabora wavulana na wasichana vimekamilika. Ndio sababu serikali ilileta ile michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA hapa Tabora. Sio mikoa yote ina miundombinu hii. Kwa hiyo naangalia ile mikoa ambayo ina miundombinu. Kwa hiyo kwa miaka mitatu mfululizo ilikuwa inafanyika hapa. Ukamilishaji wa maboma ya madarasa 37, ujenzi wa miundombinu ya maji kwa maana ya visima 8 kupitia programu ya SWASH imekamilika. Ukarabati wa vituo 9 vya walimu navyo vimekamilika. Na sasa tunayo miradi mikubwa inayoendelea ya ujenzi wa shule mbili za amali za mkoa kwa upande wa Sikonge na Nzega ambazo zinaendelea kujengwa kwa bilioni 3.2, lakini ujenzi wa shule mpya 5 kupitia programu ya BOOST na ujenzi wa shule mpya 12 za sekondari zenye jumla ya shilingi bilioni 7.24 unaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi nimeeleza kwa muhtasari sana. Uwekezaji uliofanyika katika sekta ya elimu ni mkubwa. Kwa hii miaka michache kuanzia 22 mpaka sasa ni uwekezaji mkubwa sana. Kutokana na ongezeko la ujenzi wa miundombinu, mkoa wa Tabora umeweza kuondoa kabisa msongamano wa wanafunzi darasani. Pamoja na kwamba tuna baadhi ya shule ambazo zimebaki, serikali inaendelea kupambana ili kuweza kutatua. Lakini pili, tumeweza kuongeza ufaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 54.3 zimepokelewa tangu mwaka 2022 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi na sekondari, na serikali imekuwa inatoa bilioni 16 kila mwaka kwa ajili ya uendeshaji wa shule, kutoa chakula cha wanafunzi wa bweni na posho ya madaraka kwa maafisa elimu kata, walimu wakuu na wakuu wa shule. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2023 mkoa umepokea walimu wapya 738 ukilinganisha na walimu 516 wa ajira mpya mwaka 2022. Hivyo kuwa na jumla ya walimu 1254 wapya walioajiriwa kuanzia mwaka 2022 hadi sasa 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote ni takwimu, lakini kipimo kikuu cha manufaa ya hizo takwimu ni pale unapoona ufaulu umeongezeka. Hiyo ndio indicator kwamba okay, sasa umepokea hizo fedha, ufaulu umeongezekaje. Lakini kabla sijasema kuhusu ufaulu, niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vyuo vikuu tuna vyuo kadhaa vikiwemo hiki chuo cha utumishi wa umma kilichopo sasa. Tuna chuo cha Sauti, nimemwona Father yuko pale, Amukta wako pale. Tuna chuo cha Tabora Polytechnic cha Mheshimiwa Mrutu. Mheshimiwa Mrutu, nadhani wakati CCM inaasisiwa chuo hakikuwepo. Hongera sana na unatupa hamasa kubwa hasa kuhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika kuendeleza elimu. Hongera sana. Tunacho chuo cha ardhi na sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunacho chuo kipya cha Mwalimu Nyerere kinaanza kujengwa na hadi ifikapo mwezi wa 10 mipango iliyopo ni kwamba kitakuwa kimekamilika. Kipo Tabora Manispaa, maeneo pale Kasima kwa mbele kidogo, kuna eneo liko pale na muda wote chuo hiki kitaanza kujengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vyuo vikuu mkoa uko vizuri, lakini niseme kwa upande wa matokeo ya darasa la 7 wastani tulionao sasa ni asilimia 70.9, ambapo tuko chini kulinganisha na wastani wa kitaifa wa asilimia 85. Na tulikaa kikao cha wakuu wa shule wote, maafisa elimu, na tukaweka mikakati mizito mizito ya kuhakikisha kwamba kiwango hiki kinapanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, habari njema ni kwamba kila mwaka kiwango hiki kinapanda kidogo kidogo. Tungependa kifikia asilimia 85 ambao ndio wastani wa kitaifa. Lakini kuhakikisha Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka mikakati mingi ikiwa ni pamoja na kuimarisha mahudhurio ya wanafunzi, upatikanaji wa chakula. Hasa mwenyekiti, upatikanaji wa chakula ni changamoto. Kwa hiyo tuombe waheshimiwa viongozi wote tushirikiane katika hili kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula, lakini pia kudhibiti utoro. Sasa hili linahitaji ushirikishwaji wa wadau, kwa sababu nawaomba sana waheshimiwa tushirikiane ili tuweze kuimarisha upande huu wa elimu ya msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kidato cha 4 ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 88.4 mwaka 2021 hadi asilimia 94.6 mwaka 2024. Ufaulu wetu uko vizuri sana. Na kuna shule yetu moja ile ya Tabora Boys, Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wetu wote wale wamepata division 1 wote. Nadhani mnakumbuka kwenye matokeo ya form 6, nitaeleza hivi punde. Tulikuwa na shule ya Ziba na Tabora Boys na wote watoto wote walipata division 1. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari, mkoa wa Tabora unaendelea kuwa kivutio kikubwa na kielelezo cha elimu bora katika taifa hili. Ni kwa sababu tumeondoa tu ile ranki ambayo tulikuwa nayo kwamba shule ya kwanza hadi ya mwisho ilikuwa ipi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Tabora tumefanya vizuri sana kwa upande wa sekondari. Kwa upande wa kidato cha sita ufaulu ni 100%. Yaani hakuna mtoto aliyepata division 0 kwa upande wa kidato cha sita hata mmoja, wote wamefaulu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni matokeo mazuri ya utekelezaji wa sera za serikali zinazosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu kama nilivyosema ulikuwa mwenyeji wa mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ambayo ni heshima kubwa kwa mkoa. Na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tulikuwa wa pili kitaifa katika michezo hii yote. Kwa hiyo Tabora kwa michezo tunatisha. Tulikuwa wa pili kwa upande wa UMITASHUMTA, lakini wa pili kwa upande wa UMISETA. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata katika upande wa timu kubwa tunayo timu ya Tabora United ambayo imeendelea kutisha Tanzania nzima. Na jana mlishuhudia jinsi vijana wetu walivyokuwa wanafanya kazi kwa bidii kubwa. Msifikiri kwamba Simba walitufunga bila jasho. Mlikuwa mnaona jinsi majeruhi wa Simba walikuwa wanatolewa pale, kuonyesha jinsi watoto wetu, vijana wetu wa Tabora walivyokuwa wanapambana. Ninachotaka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuwa na hiyo timu kubwa katika mkoa wetu. Na jana Watanzania pamoja na wananchi wa Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika, wote walikuwa wanatizama mechi inayofanyika katika mkoa wako Mheshimiwa Mwenyekiti. Alikuwa jambo moja. Kwa hiyo ukiona hivi labda tumefungwa, unaweza kufikiri ni jambo labda sisi tumeumia. Hapana, haya ni matokeo ya mechi, kwa sababu kwenye mechi kuna kushinda na kushindwa. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini Watanzania, Afrika Mashariki na Kati, wote macho yao yalikuwa hapa Tabora. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo tumefanya. Kwa upande wa sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha nyingi sana. Serikali ya awamu ya sita imetuletea shilingi bilioni 36.2 zimetusaidia ukarabati wa hospitali ya rufaa ya mkoa Kitete, ikiwa ni pamoja na kuongeza miundombinu ya wodi ya wazazi na watoto, jengo la wagonjwa mahututi ICU, jengo la mionzi na jengo la huduma za dharura. Lakini pia ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 5, Uyui, Tabora Manispaa, Nzega, Sikonge na Kaliua. Na hospitali hizi Mheshimiwa Mwenyekiti zimekamilika na zinatoa huduma. Ukarabati wa hospitali kongwe za wilaya ya Urambo na Igunga, ujenzi wa majengo ya huduma za dharura na wagonjwa mahututi katika hospitali ya wilaya ya Igunga, Nzega mji, Sikonge na Urambo. Majengo haya yamekuwa msaada mkubwa kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja, hasa majeruhi wakati wa matukio ya ajali. Vituo vya afya 19 Mheshimiwa Mwenyekiti vimejengwa. Nazungumzia kwa muda mfupi tu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sizungumzii kuanzia uhuru, nazungumzia tu kwa hii kipindi cha miaka miwili mitatu hivi. Niseme kwamba halmashauri kupitia mapato ya ndani zimeweza kujenga vituo vipya 7 katika halmashauri za Igunga, Tabora Manispaa, Kaliua, Uyui na Sikonge na zahanati 14. Hongereni sana. Naomba na hao wengine ambao hawajafanya hili muweze kutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna bahati moja tumeipata wakati wa uzinduzi wa sera ya elimu toleo la 2026. Ile ni sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, kwa maana kwamba imekuwa imerejewa. Mheshimiwa Rais alitoa taarifa Kwamba taasisi ya JK Foundation imetupa sisi mkoa wa Tabora magari mawili, moja kwa upande wa Sikonge na moja kwa ajili ya upande wa Uyui, kwa ajili ya kuwafikia akina mama na watoto huko vijijini kule ambako kwa kweli huwezi kufika. Kwa hiyo ni kama ni mobile clinic ambayo magari hayo yatakuwa inafuata akina mama na akina mama ambao wanahitaji huduma na pia huduma za kujifungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mstaafu ametupa heshima hiyo, na sisi mkoa wa Tabora ni mkoa wa majaribio. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati natoka Dodoma kuja Tabora, nilipata bahati kubwa ambayo sitaisahau maisha yangu yote, kuweza kuzungumza na Rais mstaafu. Niliona simu inaingia, nikapokea, akazungumza na mimi, akanielekeza tusimamie vizuri kwa sababu sisi ni mkoa wa mfano, ili huo mradi uweze kuleta manufaa. Kwa hiyo hongereni sana Uyui na hongereni sana Sikonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe usimamizi mzuri kwa sababu tutakuwa tunatizama ili na mikoa mingine iweze kunufaika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa dawa kwa mkoa ni 89% hadi kufikia mwezi wa 12 2024. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 11.1 za ununuzi wa vifaa tiba vya hospitali, vituo vya afya na zahanati, na bajeti ya dawa imeongezeka kutoka bilioni 4.2 mwaka 2021 hadi bilioni 9.8 kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya lishe kwa mkoa ni nzuri. Tumefanikiwa kupunguza ubondefu kutoka 3.5% mwaka 2018 hadi 3% mwaka 2022. Lakini katika kukabiliana na upungufu wa damu na kuzaliwa watoto wenye migongo wazi na vichwa vikubwa, akina mama wajawazito wameendelea kuelimishwa kuhusu lishe bora na kuendelea kupata vidonge vya kuongeza wingi wa damu, iron folic acid. Na katika mwaka 2023 jumla ya wajawazito 515,347 sawa na asilimia 95.2 ya walengwa waliweza kupewa vidonge hivyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uzito wa jambo hili, na sisi mkoa tunatekeleza mkataba.